Wapendwa watazamaji wa Star Extension TV, langu jina mimi ni Eli Mpuli. Karibu katika kipindi chenu kipendelevu cha mtaani kwetu. Hapa tuko kwenye bari kubwa inaitwa Tanganyika. Tutaenda kufanya story moja mbili tatu. Jambo baba, kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Ninaitwa Kaledu Katongo,
Unaishi sehemu gani?
ninaishi pale Kibondwe pale.
Umeoa?
Eh?
Umeoa?
Naoa.
Una mke na watoto wangapi?
Mimi nina mke na watoto ine.
Baba, kama navyokuona uko kwenye ziwa Tanganyika na naona hapa kuna mitumbo mingi na ukijishughulisha na hiyo kazi, sijui unaweza kutueleza kibano unaga kutokana na hii kazi?
Kazi hii kazi tunaendaka baharini, tunaroa samaki, ikiwa samaki mikeke tunaroa, ikiwa nyamunyamu sawa, ikiwa dagaa sawa, ikiwa kauzu sawa
Tunaanzia hapo hapo, nasema eti mkikutana na mikeke, kauzu, sijui na mengineyo, unaweza kutueleza aina mbalimbali za samaki ambazo zinapatikana katika hili ziwa Tanganyika?
na nyamunyamu. Bo humu mziwa ya Tanganyika munapatikana mikeke, mnapatikana nyamunyamu, mnapatikana dagaa ya karumba na kauzu.
Mzee, kutokana na hiyo jibu yako unaweza sasa kutueleza tena, unasema aina mbalimbali za samaki ambazo zinapatikana ndani ya hii ziwa Tanganyika. Sasa wakati mnajikuta mkienda kuvua hizo samaki, je, mnapitaka mnapata chali moja hizo samaki zote au mnakuaka mnajikuta mnapata kwanza sehemu moja za samaki?
Aha. Tunarowaka tukishashusha wavu ndani ya maji, bo tunaona nyamunyamu zinainuka, tunaroa nyamunyamu. Ikiwa mikeke inainuka, tunaroa mikeke. Nasikia?
Na wakati mnakuwa mkivua hizo samaki, je, kuna kwaka sehemu mbalimbali ambao mnakutaka mikeke ingine nafasi mnakuta kauzu au mkitupa tu wavu moja kwa moja mna nyakua samaki zote?
Hapana, tunatafutaka kwanza mtumbu moya inaenda huko, ingine mtumbu inaenda huko, inakusanya kusanya ti mpaka tunafungana. Apre kufungana ndo tunashusha nyavu ndani ya maji. Apre ndo kitu ya saa 7:30 tunaanza kukogota wavu mpaka ndagala zinapanda ndani.
Na wakati mnakoka mkifanya hiyo kazi yenu ya uvuvi katika ziwa Tanganyika, hakuna pingamizi ambayo mnataka ndani ya maji au mambo yote inakuwa tu ni barabara?
Bitu yote binakuwaka safi kabisa, lakini kuna tatizo moja, kuna saba bandiba banatufataka maji kutunyang'anya mashini vyote na mabateri.
Na wakati hao bandia wanakuja kuwanyang'anya vitu vyenu vya kazi, je, mshakawahi kupeleka plainte au kuwashtaki mbele ya serikali ili wapate kuwashughulikia?
Sawa, wakati tunaenda kwenye serikali tunabapasha habari gisi baba bandiba wanatufata baharini, serikali nayo inatafuta tafuta, lakini hawaone wabandi. Wabandini ni watoto wa mgini.
Na mzee wangu, sasa kutokana na hii kazi yako katika mtumbwi mmoja mnajikutaka mko watu wangapi mkiendesha hiyo kazi ya uvuvi?
Bo tuko tunaendesha batu kwa hii mtumbu kuna kuwaka batu tatu tatu mumtumbu. Hii mtumbu kuna kuwaka batu mbili mbili, nasikia. Alafu ndo tunajiunga mule mumaji, tunafanya kazi, apre tunakogota nyavu mpaka tunaleta dagaa.
Na mnapoingia ndani ya maji mkitafuta hizo samaki, unaweza tuambia ni muda gani? Je, ni kila wakati ndio mnaendaka kuvua hizo samaki au kuna muda mwafaka ambao mnaendaka kuvua hizo samaki?
Ha. Muda yoyote tunaendaka mpaka buli leo hivi, leo busiku tutaenda. Pepo ikishapunguka kitu ya masaa 7 ine tunapashwa kwenda baharini tunavua samaki.
Na je, ni kila siku ndio mnakuwa mkifanya hiyo kazi ya uvuvi au kuna majira, kuna kipindi ambacho mnakuwa mnatulia kwanza Ili musubiri samaki ziongezeke au ni kila siku ndio mnakuwa mkiendelesha hiyo kazi?
Bo, kuna saa tunafungaka, kuna wakati ya kufunga, tunafunga kazi muda wa wiki moja, tunaanza tena.
Mzee, na unaweza tena kutueleza katika hii kazi yenu ya uvuvi, pingamizi gani ambayo mnajikuta ndani ya kazi au shida gani mnapata hususan ambao mnaweza penda serikali ipate kuwasaidia?
Bo, sisi tunaweza penda serikali itusaidie kutokana, itusaidie wavu na mashini, vitu vya kivuvi vyote inatusaidia, ni sawa.
Na kungambo ya usalama, hakuna jambo ambalo unaweza ambia serikali ili iendelee kuwalindia usalama au usalama huko mzuri?
Usalama haiko sawa. Usalama kuna saa tuko ngambo ya Ubembe bana tufata kutukamata mashini. Usalama hakuna Mkongo.
Mzee, na wakati mnajikuta mkiendesha hii kazi yenu ya uvuvi, unaweza tueleza kidogo wakati mnajikuta mko ndani ya hiyo kazi na mnaanza kuvua, wakati wa kwanza, sijui kipato gani au sehemu gani ya samaki ambayo mnapata, kiwango gani ya samaki mnapataka wakati mnaenda kuvua mara ya kwanza?
Aha. Kuna saa tutakutanana samaki yoyote ikiwa kauzu, tunapashwa kuvua mtumbu yote inakuwa inakuja inajaa. Mtumbu hii inakuwa inajaa yote samaki mpaka tunaileta hapa hivi mpaka bakomesa banarangua ti mpaka mtumbu inaishi.
Mzee, na neno la mwisho ambalo unaweza kuambia wale wengine watu ambao wanajikuta hawajihusishi na hii kazi ya uvuvi, sijui unaweza kueleza nini au kuwahimiza ili nao wapate kuwashiriki ili mpate kusaidiana hizi kazi?
Sawa, kuna watoto tunafundisha fundisha kidogo juu sie tukisha zeeka nabo wanakamata hii kazi. Nasikia tuko tunawafundisha watoto.
Nashukuru mzee.
Asante sana.